Mawimbi ya siasa katika kaunti hii ya Pwani yameanza kushika kasi. Katika uchaguzi wa mwaka 2013, Joho aliwashinda wenzake 7 kwa asilimia 49 ya kura. Kampeni iliyosheheni kupimana nguvu na mpinzani wake na mfanya biashara Suleiman Shahbal ndani ya muungano wa CORD, wakati huo akiwa katika chama cha Wiper. Ikisalia miezi 10 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, wanasiasa wanne wamemezea mate kiti cha Joho, wa kwanza akiwa Hassan Omar ambaye alishinda useneta wa Mombasa kwa kura 130,000, nia yake ikiwa kuhakikisha uungwaji mkono aliyopata utageuka na kuwa wa ugavana. Mbunge wa zamani wa Kisauni ambaye aling'atuliwa mamlakani na Gavana Joho mwaka wa 2007, Anania Mwaboza, naye anajiandaa kumenyana na Joho kwa mara nyingine tena. Mwaboza kwa sasa akiwa mshauri wa masuala ya bunge katika afisi ya naibu rais William Ruto, ananuia kuwania kiti hicho chini ya chama cha Jubilee. Lakini hautakuwa mchakato rahisi kwake, kwani huenda akalazimika kupigania tiketi ya Jubilee na Suleiman Shahbal, mfanya biashara aliye na uzoefu wa kinyang'anyiro hicho. Mbunge wa Nyali Hezron Awiti tangu mwaka 2013 naye anatajwa kumezea mate kiti hicho hicho, ila kwake itamlazimu kushindana na Hassan Omar kutoa tiketi ya chama cha Wiper anachoshabikia. Kampeni dhidi ya Joho ikiwa madai kuwa amezembea katika utoaji huduma, akawa sababu ya kuongezeka kwa ufisadi na kwa jumla kuizima nyota ya ugatuzi iliyong'aa katika kaunti hiyo.
Hawaboreshi kitu. In fact, ukiangalia wafanyabiashara wengi zaidi sasa katika Mombasa County, wafanyabiashara wadogo na wakubwa wamedhalilishwa sana.
Nilisikia tu Vision 2035 ikatajwa na imekufa kifo cha sahau, haitajiki tena.
Uamuzi huo ufanywa na wananchi. So ule mtu ambaye anataka kuchukua ile kiti ambayo mimi nimekalia sasa, of course they will never have kind words for me.
Wanasiasa watano wakilenga kuwashawishi wapiga kura 459,000, baadhi yao kama vile Anania Mwaboza wakinuia kutumia idadi ya wapiga kura katika jamii zao kupata uongozi. Kulingana na tume ya IEBC, mgombea wa ugavana Mombasa hafai atumie zaidi ya shilingi milioni 129, mawimbi ya kifedha yakionekana kuwapendelea Joho na Shahbal.
Anania Mwaboza kwa mfano, iwapo atapata tiketi ya Jubilee, basi kuna uwezekano kuwa anaweza kusaidiwa.
Pesa peke yake haimpi mtu uongozi.
Na basi kinyang'anyiro kinapoanza kunoga, yule atakayeibuka mshindi ni yule atakayeweza kuianisha maazimio ya wakazi wa Mombasa na vile vile kuzingatia siasa za eneo la Pwani na zile katika ngazi ya taifa. Sami Kituku, Citizen Nipashe, kaunti ya Mombasa.